Ningependa unieleze nini kimefanyika na kwa nini ukatuma hizi pesa zote. Hizi ni zaidi ya shilingi 300,000 za Kenya.
Nilituma zaidi, hata kuna gari niliuza.
Uliuza gari?
Yeah,
Kwa nini ukauza gari?
unajua kutoka tu 2022 nilikuwa nikiwasiliana na Jay
Yes.
wakati alikuwa akifanya pamoja na Moha.
Yes, huyu Moha Classic.
Ya,
Aha.
na kuna binti moja akiitwa Sharil,
Aha.
ikaonyesha Sharil alipata shida, alioleka na dokta na ndoa yake ikavunjika hiyo hiyo. Kwa hiyo hapo ndipo nilimjua Jay na nikawa nikimfuatilia sana Sharil, na kuna kipindi ikaonyesha Moha alipata shida ya kichwa akafanyiwa operation, lakini pesa nikawa nikimsaidia kupitia Jay. Sikujua kama ni acting. Mimi ni mtumishi wa Mungu na nimekuwa nikitumika kwa huduma ya watoto, huduma ya masaidiano. Kwa hiyo vile tena nikaja nikaona Jay mke wake wamemkidnap Lucky, nikawa namsaidia, namtumia pesa, sikujua kama ni urongo. Na hizo pesa za 2023 zote, 2022 zote hapo hazipo, sijaziweka. Kwa hiyo amekuwa kila akiposti, wakati mwingine ananipigia simu, yuko mlimani, ananiambia yuko maombi. Ananiambia wakati mwingine ananipigia kama Sunday, akiniambia Mungu amesema naye kuhusu mimi kuwa nitoe dhabihu. Natoa, namtumia, lakini ananiambia nitakupigia simu nikiwa na mtume, hapigi. Mimi niko na kesi iko kotini, akaniambia Mungu amesema na yeye kuwa nitoe dhabihu, natoa na hakuna chenye kinaendelea. Basi imekuja kutokea tena kuona kuwa Afande Mary amepata shida, yuko si kumbe ni acting, mimi sikujua. Wakaonyesha kuwa mtoto wa Afande Mary naye wamemkidnap, kumbe ni acting. Sikujua kama si kweli. Nimekuwa nikitoa pesa, natoa pesa, Bella ananipigia, yeye ananipigia, anatuma pesa. Ni zaidi ya milioni 30 kwa mwaka jana, milioni 30 ya Tanzania,
Milioni 30 ya Tanzania hiyo ni pesa kama ngapi? Hebu niangalie tu kwa haraka.
kama milioni 10. Kwa hiyo wakati tena kuja kuonyesha Alex naye ameenda missing, nikatoa pesa. Miriam ameenda missing, nimetoa pesa. Mtoto wa Miriam ameenda missing, nimetoa pesa. Lakini vile nimekuja kugundua siku moja tu Alex akaweka namba yake private, akaniambia usitume tena pesa kwenye hii akaunti, nitakuja nikuambie ni kitu gani kinaendelea.
Zaidi ya milioni 1.5 ya Kenya.
Yeah, hiyo nimetoa mwaka jana tu, hapo bado hela ya gari.
Wa,
Sasa mimi wakati nimeingia kwa maombi nikaanza kuona shida, nikampigia na nikamtumia voice, akaniambia kama wewe Mungu unaomba ndio amekuambia hivyo, mimi ninachojua na kuombea Mungu.
Nikamwambia kama umeniombea Mungu, mbona hakuna kitu kimebadilika? Mambo yangu yanazidi kuwa worse. Kila kitu kinakuwa kibaya. Na wakati mwingine ananiambia kuwa mimi nimeungana na maadui zake. Sikujua adui ni vile. Alex alifungua channel akaweka namba yake, mimi nikaipata namba yake nikampigia, na akaniambia umenipigia simu, lakini kuna vitu vingine lazima ujue ukweli. Nikamwambia niambie, ndo akaniambia hizi zote ni acting, pesa zote umetuma, hakuna pesa ambayo imenifikia, na hakuna pesa imemfikia Mtume Elijah, na hakuna pesa imemfikia Afande Mary, hakuna pesa imemfikia Afande Miriam, hakuna pesa ambayo imemfikia mtu yoyote zaidi ya yeye binafsi.
Yeye J. Kwa hiyo ukituma pesa inaenda kwa huyu True K.
Ya, anaweka namba yake na namba ya Bella, na wakati mwingine ananipigia yeye, ananipigia simu bila. Hata niko na voice zake naweza nikakutumia.
Yeah, utanitumia zote tu.
Kwa hiyo vile amechukua hizo pesa, nilivyokosa amani nikamshukuru Mungu, lakini nikafunga siku 7. Nimemaliza maombi Jumamosi, nikaendelea tena mpaka siku 12. Nimemaliza siku 7, nikaja nikaanza maombi mengine tena nikafunga siku 12, ndio nikapata ujumbe kuwa huyo ambaye nilikuwa namtumia pesa afanye kazi ya Mungu, na hata Mungu kama ye hatabadilika, Mungu anaenda kumtandika. Na nikamwambia vitu vyote unafanya unajua unachokifanya, sio kama hujui. Hakuna mlima, hakuna chochote, na hakuna hata unasema Joshua ni mtume, si mtume, yule ni mlevi tu, hawezi kuwa mtume. Lakini watu ambao unawatumia, mimi nipata ujumbe tofauti, watu wanawatumia hawalipi. Sorry, watu wanawatumia kwa kazi yake na hawalipi,
Yeah.
na Mungu anachukizwa na hiyo.
Yeah.
Na vile nilimwambia ndio yeye akaniambia nimeungana na wabaya wake. Lakini kusema ukweli ndio hivyo, pesa nimetoa nyingi, na nikamwambia rudishe pesa yangu, akaniambia hana pesa ya kunirudishia, nifanye chochote. Nikamwambia wewe, mi naweza kufanya chochote, unaweza ukajipata uko Tanzania na ukija huku usinilaumu kwa sababu nitatumia sheria ya Tanzania kwa sababu wewe umenikon. Akaniambia fanya chochote, au nikutumie location ya nyumbani kwangu unifuate, niko nyumbani hapa utanikuta.
Amesahau ni pastor.
Si pasta.
Pole sana. Unajua hawa watu tangia hiyo wakati True K amedanganya watu kwamba bibi yake amekuwa kidnapped. Huyo huyo nilikuwa tu ni mimi nilikuwa najiita hiyo wakati walikuwa wananiita Truth Watchdog. Nikakuja nikaambia kwamba hii ni uongo, huyu mtu bibi yake hajakuwa kidnapped. Lakini wengi wenyu comment section mlikuwa mnadhania kwamba ni maybe na wivu ama anasikia vibaya. Huyo bibi yake haikuwa kidnapped hata siku moja. Kabisa kabisa. Nilienda station karibu 6 karibu na kule alikuwa anaishi. Nikauliza hizo station za polisi, huenda kama kuna mtu amekuwa ameshikwa huku tulitembea na polisi karibu 4 station karibu 6, hiyo area yote hakuna hata mtu mmoja aliyeshtakiwa kwamba kuna mtu amepotea. Na ndio maana nilikuwa nashinda nikijaribu kuwakataza, wacheni kutuma pesa hizi, pesa mnatuma mnatajirisha watu, lakini hamkuwa mnasikia.
Si, mimi siku niliona ukimsema Jay, nili screenshot nikamtumia, nikamwambia unaona haya mambo yanaendelea. Akaniambia huyu mtu amekuwa akinipiga vita siku nyingi, ni adui yangu. Ndio kitu aliniambia kuhusu wewe, na nikamwambia mimi sikuambii kwa ubaya, nakwambia kwa sababu haiwezekani dunia nzima inapiga kelele na mtu mmoja, mtu mwenyewe ni wewe, alafu unaona kuwa wewe uko right, hauko right. Akaniambia huyo ni adui yangu.
Okay.
Sasa imagine nilimuexpose around 4 years ago. Haya, 4 years later ndo sasa unakuja kugundua, na baada ya kupoteza pesa nyingi hivi. Unasema hata yenye uliuza gari haujaongeza hapa.
Hapana, sijaweka.
Kwa hiyo tukiongeza pesa ya gari hapa ni kama pesa ngapi umeibiwa?
Na hiyo pesa gari ni 8,500,000 ya Tanzania.
So nikiongeza hapa 38, 8500. Hiyo ni 1.9 million ya Kenya.
Ndio hiyo.
Hii sasa unajua ili usaidike huku uko na hizo, uko na risiti, si ndio?
Nyingine nilikuwa nimemtumia lakini amezifuta kwa simu yake. Hizo ambazo nimetuma ndio nimewahi tu kuzitoa. Nyingine nikizifuata anazifuta.
Nasema si ulimtumia direct? Ulikuwa unamtumia kwa M-Pesa?
Yeah, Safaricom na M-Pesa.
Bas, ukienda kwa Safaricom yako utapata hiyo list yote ya pesa ambazo umetuma. Unaweza kuitisha kitu inaitwa statement. So unaweza itisha ya either miaka 3 ama miaka 4, huo muda wote umekuwa ukituma pesa, utazipata zote.
Nitazipata.
Sasa ukishapata hizo, maybe ukuje Kenya, uende police station uripoti kwamba huyu mtu amekulaghai na amekulaghai hizi pesa ili ifuatiliwe. Ama kama utafanya sijui ni maombi ama ndo nini mwenyewe tu, lakini ameibia watu wengi sana. Hata kuna mama hapa niliwahi kuleta stori yake. Huyu mama alitoka ughaibuni kwa sababu ya Jay. Jay akidanganya kwamba yeye ako na ma-DCI wanaweza kusaidia kutrack nini? Kutrack mzee wa huyu mama. Hebu nikuonyeshe huyo mama. Sasa huyo mama mimi nikawa namkataza, namwambia usijaribu kujileta huku, hawa watu ni wakora. Navyozungumza na wewe sasa hivi, huyu mama tulimzika. Huyu hapa. Hebu angalia kwa kamera. Sijui kama unaona, geuza. Unaona huyo mama?
Nimemwona. Ah, huyu si ndio
Huyu mama alikuwa ni yes, alikuwa ni mama mzuri sana mwenye roho safi kama hiyo yako tu.
Sikiza, sikiza. Huyu mama alikuwa yuko nje
Yes.
na kama sikosei ni Marekani.
Juu alikuwa Mare kama alikuwa wapi? No, alikuwa UK, alikuwa UK.
Lakini ya ndio kwa sababu huyu ndio wakati ule issue ya Sharil ndio alikuwa akizungumzia sana issue ya Sharil. Mimi namjua kwenye mtandao, kumbe amekufa.
Yes. Huyu mama alikufa nafikiri ako na miaka 2, tuko 2026. Sasa itakuwa ni miaka 2.
Ai, ai, ai.
Huyu mama alitoka kule akikuja kutafuta kina Jay kwa sababu amekuwa akitumia Jay pesa mingi sana. Kupitia mazingaumbwe huyu mama hakuweza, ajui aligonjeka aje, hajawahi kuugua, amekuwa sawa maisha yake yote. Na hata ukiangalia na uone miaka yake pamoja na vile anakaa, ni mtu ambaye alikuwa amejiweka vizuri sana. Lakini
Namjua, tulikuwa tukiongea na yeye.
somehow alivyo tu anza kujiunganisha na Jay, akakuja akafanya video akiuliza Jay, mbona mdanganya watu kwamba kuna watu wamekidnapiwa, sisi tutoe pesa, na shinda nikiambia watu wachange pesa, kumbe ni kuigiza. Si useme tu uombe msamaha. Sijui Jay alimfanyia nini huyu mama. Huyu mama alikufa huyu, ameacha watoto na wajukuu. Wewe unasema wewe ni mtumishi wa Mungu, hem jiulize, mbona huko unaona hivi vitu?
Mimi Ah,
Kwa sababu mazingaumbwe yanatumika hapa, unanielewa?
elewa.
Mazingaumbwe yanatumika hapa kwa hivi vitu, wanaenda wanachokora chokora akili zenyu. Ndio kwa maana unaona watu bado wanaamini tu, hapana, ni ukweli, ni ukweli, mpaka upoteze pesa kama wewe, upoteze maisha kama huyu mama, ndio mwishowe mnakuja kusema ah, ulikuwa unasema ukweli expozinga, sijui nini. Mimi nawaambia hawa watu, mimi Jay mwenyewe personally alijaribu kuja kukidnap mtoto wangu wakati nimemuexpose yeye na Bella kwamba hajakidnapiwa mtoto ni uongo. Jamaa alikasirika sana, ikawa kwamba kuna mama wengi ambao walikuwa wanatuma pesa nyingi tena sana huo wakati. Sasa akaona nimemharibia kazi, akaja anajaribu kutafuta kushika mtoto wangu kama kidnapping. Uzuri huku tumeweka cameras kwa neighborhood, wanajua watoto. Wakati waliona ilibidi ametoroka. But ni mtu ambaye yani uwizi umemuingia. Hata mi nasikia mnamuita pasta, anacheka tu. Pasta wapi? Tangu lini?
Hayuko na kanisa hata.
Ati anaenda mlimani. Huko mlimani mnaenda, ndio hizo pesa zenyu zinachukuliwa, zinaenda zinapelekwa mazingaumbwe, vinyoka na uganga unafanyiwa, unaendelea tu kutuma pesa kijingajinga, kijingajinga. Wewe ukijiuliza uhusiano wako na Jane gani?
Hakuna.
Ni mpenzi wako?
Hapana, hapana.
Pasta wako?
Wala sijawahi kumuona hivi
Aya, jiulize, jiulize ni nini hicho kitakufanya uende to an extent ya kuuza gari, uuze gari usaidie mtu hujawahi kumuona, haumjui, haumfikirii, kama si mazingaumbwe.
uso kwa macho, sijawahi muona. Ni uchawi kabisa.
Mlikuwa mnatongozana?
Hapana, hata siku moja.
Wewe na Jay haukuwa na urafiki wa kiubinafsi?
Hapana, hata siku moja.
Haya, jiulize, mbona utume pesa hivi hivi? Kwa sababu hata kama nikusaidia, kuna wakati mtu anasema ah, siwezi kutoa hizi pesa kwa sababu gani? Na mahitaji yangu ama na emergency zangu ama na mpango fulani, labda nitoe kidogo ama surplus. Alafu vitu kama hivi ukisaidia mtu asaidiangi kwa sababu ati kila kitu kinafaa kusaidiwa. Unasaidia tu kwa sababu ya uwezo wako ambapo unaweza kusaidia. Lakini kufikia kuuza gari, unauza gari eti unasaidia mtu ambaye humjui, humjawahi kukutana, alafu unaona kama hiyo ni normal.
Sio normal.
So hivyo tu ndo unaweza akakusaidia. Kama utakuja Kenya, mimi ile usaidizi naweza kukupea labda ni kukuonyesha kwamba kuna vitu, kuna tunyumba huku. Sijui kama unajua kitu inaitwa Airbnb. Airbnb ni nyumba ambazo unaweza kulipia kodi.
Hata
Kiswahili kigumu utanisamehe. Unaweza kulipia kodi ya kwa siku maybe sijui 2,000, sijui ni pesa ngapi ya Tanzania, but unaweza kuwa unalipia, unaweza kaa hapa zile siku ambazo uko hapa, utapika chakula chako, kisha wakati ukifika maybe unataka kurudi Tanzania unaweza kurudi. But ili huyu jamaa aweze kushikwa akuwe summoned, hiyo lazima ukue huku ama ukuwe na ndugu yako huku ama dada yako ambaye anaweza enda kwenye police station then akasukuma story ikaweza kufika, labda tu hivyo. Ila lakini huko kama uko huko ati unataka kushtaki, itakuwa ni ngumu kusaidiwa hapa Kenya. Lakini pole sana. Hey, milioni 1.9 million, watu wana pesa. Sasa umefilisika ama ulikuwa unapanga aje?
Nilimwambia nirudishie, akaniambia kwa sasa hana, labda auze gari,
Je, auze gari juu yako?
lakini sijaona hata eh?
Ule auze gari juu yako? Wewe umjui Jay wewe. Hauwezi. Na nadhani hata wewe hujakulwa pesa wewe. Wewe hujakulwa pesa. Kuna watu niko sure wamekulwa mamilioni ya pesa. Niko sure. Na utawaona wakijitokeza tu. Unajua hawa ni actors wamekosana, actors wameanza kuja kusema, oh, ulikuwa umetuma pesa zimwendee Alex, ulikuwa umetuma sijui zimwendee nani, zikamwendee nani, alafu jamaa anakula tu. Hiyo ndio inafanya hata wanakuja kujisema wenyewe. Ila kama ungekuwa nakula hizo pesa hamngewahi jua ukweli. But wakati wa Mungu, mimi husema wakati wa Mungu utakapofika, ata make sure kwamba uko juu kabisa, unaonekana na kila mtu, akuaibishe kila mtu akijua kwamba wewe ni mtu wa aina hii. Sasa ndio maana mmeanza kujua ukweli.
Mm.
Naona tu watu hapo wanalia na waonea huruma sana. Haya, ule mtumishi wake ule sijui pastor ule apostle au mapastors wote ni wezi. Mimi nakwambia ukweli, au mapastors ukuwa hapo either wanatumika kwa kutojua, lakini utakosaje kujua? Na unaona mtu anafanya michango ya kishenzi, michango ambayo si ya halali, na wewe umesimama hapo, unajua hakuna mtu ameshikwa, hakuna mtu amefariki, hakuna mtu amekuwa kidnapped. Wewe unasimama hapo kama pastor, kwa nini? Ni kumaanisha mnakula pamoja.
Na hata unajua wakati mwingine nilikuwa nikimsaidia Mary, namsaidia Miriam, lakini bila Jay kujua.
Hao wote mimi nakwambia, hawa wote kwanza, hao maactors hao wenye unasema wanakuwaga na shida sana, kwa sababu kwa siku wanapatiwa 500 ama 300, 500 kama imeenda sana ama 300. They are all acting. Hakuna mtu ako na shida ya kweli pale ati wewe unakuja na ukiona mtu ako na shida ya kweli, watamtumia, watachangisha pesa na hatapata. Hivyo ndo kunaendaga.
Mm.
Eh. Huku kuna watu wanajiita Kenya, acha nikusaidie dadangu. Ukisikia mtu anajiita pastor, muogope. Ukijisikia mtu anajiita mtume, muogope. Ukijisikia mtu anajiita prophet, ogopa, ogopa, ogopa kabisa. Yaani watu wowote wanasimama hata kwa altar, wako na mabibilia, wanahubiri, ogopa hawa watu. Ogopa Pastor Ezekiel, ogopa Prophet Owuor. Hawa watu wanajulikana kabisa, waogope. Wote wanaongozwa na nia moja tu, tamaa ya pesa, kurithi urithi wa kidunia, hakuna kitu kingine. Ndio maana mimi nakwambia ni Mungu ananilinda. Siwezi kudanganya kwamba eti oh, niko na security, niko sijui na bunduki ngapi. Hata kama kuna huo uwezekano, mimi nakwambia ni Mungu tu ananilinda, kwa sababu nilisema nitasimama na ukweli, sitajichanganya hata ikafika mahali gani, sitawahi jichanganya. Huyu 2K aliwahi kuniita huyu, akaniambia, ndugu yangu, unaniharibia biashara, nataka tuongee. Akaniambia utatoa, akaniuliza utatoa, yani akaniambia natakaje? Nikamuuliza unataka nitakaje? Unajua mtu akikuuliza unatakaje, anauliza unataka pesa ngapi? Nikamwambia haya, nipe 200,000 hapa, siwezi kudanganya, leta 200,000 hapa.
Mm.
Oh bro, unajua nini nini nini, akasema atatuma, lakini mi nikajua kwamba hii yote ni setup,
Mm.
wananidanganya nikuje wanirekodi kisirisiri ili uende wakaambia watu, si mnaona Truth Watchdog huwa expose ukweli huo tu, anataka pesa za watu ndio atufanyie nini. Nikakuwa mwerevu sana, nikamwambia hizo pesa tumia wenye umeibia, ukiwatumia unitumie marisiti, utakuwa umenilipa. Alishindwa, hangeweza kutuma. Ndio maana unapata hana hata anything about me. Kuna wakati walijaribu kuniseti na huyo sijui kamoha, oh, wanajifanya Moha wamekosana, ndio akuje kunifanyisha interview za kipumbavu hapa. Oh, sisi ndio tulituma Moha, lakini uzuri watu walikuwa washajua. Sasa nyinyi wageni wenye mmekuja, oneni mnaibiwa na mnaibiwa vibaya sana. Hawa ni wezi, ni matapeli. So YouTubers tu ni matapeli wa kweli kabisa. Kwa hiyo mimi nakuomba labda kama unaweza tu kuja Kenya utasaidika, lakini kama ni Tanzania itakuwa ni ngumu kidogo. Yep.
Mungu nisaidie.
Atakusaidia, lakini hata kusaidia kama umelala kwa hicho kitanda ni utoke ufuatilize sheria.
Saizi pressure iko juu sana.
Tulia. Kitu cha kwanza, vitu vya dunia visikufanye ushikwe na pressure. Kuvitafuta ni ngumu, ndio, kuvipoteza ni rahisi. Hata kujenga inakuwaga ngumu, kubomoa inakuwa ni siku moja.
Mm.
Ila visikupatie pressure, visije vikakukosesha amani. Hata ukitafuta justice yako, tafuta kwa kuomba, tafuta kwa kusmile, tafuta kwa kufurahi, utaipata, kwa sababu ukiweka Mungu mbele, Mungu naye atakuongoza.
Mm.
Ukimweka nyuma, umweke kama option, uweke feelings na emotions zako mbele, pia yatakupata tu.
Amen. Nitaomba Mungu.
Hem, tuombe pamoja. Mungu, nakuja mbele zako, nina dada yangu hapa ambaye sijawahi kumuona, sijawahi kumjua, Yale masikitiko ambayo anapitia katikati yake ni kwa sababu jina lako liliweza kutumika na mtu anaitwa Jay.
Amen. Asante Bwana.
Jina lako liliweza kutajwa Mungu na likatumika kuibia mama ambaye kwa roho ya uzuri aliamini kwamba anasaidia, aliamini kwa roho yake anasaidia, ila ametumika vibaya. Pesa zake zimetumika vibaya kulisha waovu. Pesa zake zimetumika kuendeleza mijadala na uongo wa kimitandao. Sasa hivi anavyoitisha pesa zake, anaambiwa fanya lile analofanya kwa sababu hawezi kulifanya. Ila naamini mkono wako ni mkubwa Bwana, naamini mkono wako ni mrefu, naamini kwamba unaona yote maovu na mazuri yanayofanyika. Tunamweka mtu ambaye anaitwa John, anaitwa J True K kwenye mikono yako. Wewe Mungu ndo unamjua vizuri hata kutuliko sisi. Wale wote ambao wanalia kwa sababu ya jina ya J, Mungu unawajua. Mimi umenitumia kama chombo tu kando kando, ili niweze kujaribu kuelimisha watu wako, ila wengi bado wanaanguka katika mitego ya hawa matapeli. Na kuomba Baba, simama, simama na huyu mama asije akapoteza uhai wake kwa sababu ya vile hivyo alivyovipoteza vya duniani, kwa sababu unasema vya duniani vinakuja na vinaenda, ila uhai wake ni wa muhimu mbele zako Bwana. Tafadhali mlinde, mchunge, muonyeshe njia mwafaka ambayo ataitumikia Baba, ili kuweza kupambana na hawa matapeli na kupata pesa zake. Jay na yeye Mwenyezi Mungu tunamleta, wewe ndio uliomuumba, wewe ndio unajua yale yote ambayo anayafanya. Muepushe na dhambi anazoendelea kuzifanya. Moyo wake umfanye uwe wepesi, aweze kurudisha ile pesa amechukua ya watu kwa kujitajirisha, kutajirisha na kulisha watoto wake kutumia pesa za laana, pesa za uwizi, pesa za kiuongo, pesa ambazo zinaumiza familia na zinaweka watu wanakuwa wagonjwa. Baba, wewe ndio unatujua kwa matendo yetu, unatujua kwa siri zetu, unatujua kwa yale ambayo tunayafanya kwa giza na kwa yale tunayafanya kwa mwanga. Na ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amina.
Amen.
Pole sana mama. Wakati mwingine nashikwa na hisia napoona haya yakifanyika.
Asante.
Naomba wewe muamini Mungu wako na uweke imani yako kwa Mungu
Amen.
na atakufungulia sana sana. Na wakati mwingine mimi huenda kwa vitabu vya Injili. Kuna mtu alikuwa anaitwa Job ambaye mali yake ilitolewa yote, kapoteza watoto, lakini Mungu akasema chukua chochote unachokitaka kutoka kwa Job, lakini uhai wake uniwachie, niwachie mtumishi wangu. Nadhani uhai wako umekuwa preserved na vitarudi. Fuatilia kwa makini, fuatilia kwa haki. Niko sure Mungu atakuwekea wale mapolisi watataka kukusaidia. Utakutana na mikono ambayo inataka kukusaidia na haki yako itarudi.
Amen.
Ni asante sana. Wacha niwachilie video pia Wakenya waweze kujua na nchi nzima iweze kujua kwamba huyu jamani mwizi.
Amen.
Sawa, pole sana mama.
Asante Baba.
Haya. Unaweza kunipigia wakati wowote, mimi sina shida, tunaweza kuzungumza na usijinyamazishe.
Amen.
Kama kuna kitu nataka kuzungumza, nipigie tu, hiyo simu yangu iko on.
Amen. Takupigia.
Haya. Na usikose chakula, siwezi kosa shilingi moja mbili hapa ya kukusaidia ukanyanyamazisha hapo. Toka, tembea kidogo, punguza pressure. Kama ni inaitwa ni sijui mnaitaje huko chemist. Kama kuna dawa za pressure nenda kachukue. Utaniambia namba, mimi nitatuma, haina shida.
Amen.
Haya, pole sana.
Asante sana.
Haya. We,